Ni kweli kibiblia watawala wa aina zote wanatakiwa kuombewa mema na wahubiri?
Tuinue mikono mapastors.
Let us lift our hands.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya sadaka hii ambayo Mheshimiwa Rais wetu wa nchi
Father, I thank you for this offering that our Honorable President of this country,
Dr. Samia Suluhu Hassan
Dr. Samia Suluhu Hassan,
ameamua kukushukuru na kuleta sadaka yake.
she have decided to thank you and bring her offering.
Basi amefika katika madhabahu hii kwa kutumia mwakilishi wake Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Now she have arrived to this altar through his representative, the Honorable Ras, will release blessings upon her.
Tunaachilia baraka juu yake, baraka juu ya uongozi uliompa.
Ni kweli Biblia ilimaanisha kwamba watawala wa aina zote wanatakiwa kuombewa mema na wahubiri? Tahadhari ninayoitoa ni hii kwamba wahubiri mnatumika vibaya. Wachungaji, maaskofu, mashehe mnatumika vibaya. Mnatumia neno la Mungu kuhalalisha siasa chafu na wanasiasa wachafu kwa makusudi machafu yatakayokuja kuleta matokeo machafu kwenye maisha yenu. Ikumbukwe kuna maisha baada ya viasali kidogo mtakavyokuwa mkilamba. Tunazungumza zaidi wahubiri kwa sababu ndio mnaotaja neno la Mungu. Maandiko yanasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Hoja na swali langu lipo kwenye kweli ni watawala wa aina zote wanatakiwa kuombewa mema? Maandiko kweli yamesema tuombee mema, tuwaombee watawala, lakini watawala wa aina zote wanatakiwa kuombewa mema. Kabla sijaweka mifano ya hata baadhi ya walioandika hayo, nitaje matukio kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwa wahubiri. Niliona ni mara kadhaa, lakini juzi kati hapa nikaona kina Mwamposa wanaombea baraka Rais Samia. Nilijiuliza sana. Sina ugomvi wa kumwombea mtu yoyote, lakini unamwombea nini? Mtu huyo anaweza, hayo yanaweza yakatendeka akiwa yukoje. Ikumbukwe akina Mwamposa type na wahubiri wote wanaotangulizwa viongozi wa aina yoyote, waziri mkuu, rais, makamu wa rais na hata wakuu wa mikoa na maeneo kadha wa kadha, wanapokuwa na vikao ama wanapokuwa na shughuli fulani za kiutendaji au za kiserikali, wahubiri mnaojitokeza kuwaombea mema. Swali la kwanza, kweli mna upako mkubwa kuliko wa kina Samueli? Sababu Samueli alijaribu kumwombea mema Sauli, lakini Mungu alisema usijitabishe kumwombea mema Sauli kwa sababu mimi nimemkataa. Mungu hukataa mtu kwa sababu gani? Mungu hukataa mtu kwa sababu ya mabaya anayoyafanya. Na mtu anapofanya mabaya hatakiwi kuombewa, anatakiwa kuonywa, anatakiwa kukemewa, anatakiwa kukaripiwa. Ni kweli akina Mwamposa type, mashehe, mapadri, wachungaji, maaskofu, mnaoombea mema hawa viongozi, ni kweli ni watakatifu, ni wema, wanafanya mema? Viongozi hawa wanafanya mema. Nianzie hicho kitabu cha Warumi, hicho hicho kinachosema watii mamlaka. Ni mamlaka ya aina gani inayotoka kwa Mungu huwafanya hao wafanye nini? Wawe wa aina gani? Wawe watawala kwa namna ipi? Tusome hicho hicho kinachosema tutii mamlaka, tuache ile kinachosema tuwaombee kabla mambo yote, tuombee mamlaka. Na tutafute kwenye Biblia ni wakati upi, ni mhubiri yupi aliwahi kuziombea mamlaka zikiwa zimefanya nini? Aliwahi kutamka mema kwa mamlaka?
Zikiwa zinaishi vyovyote, zinatekeleza lolote, zinafanya chochote, au aliziombea mamlaka zikiwa zimefanya jema? Biblia yenyewe inasemaje? Warumi 13, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana agizo la Mungu, na washindanao wajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema, kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Mtawala anatakiwa amfanyie mtu, amwadhibu mtu atendaye mabaya, amwadhibu mtu atendaye mabaya. Ni mtumishi wa Mungu, utawala wake umewekwa na Mungu ikiwa anatenda mema. Hawa viongozi hawa akina Samia, hawa akina Majaliwa, hawa akina Philip Mpango, hawa wakuu wa mikoa, hawa mawaziri ni wema, wanayofanya ni mema. Kwa mfano hivyo hayo maruerue ya bandari hayo ni mema. Unasema bandari inatakiwa iongeze ufanisi. Elimu mnayosoma ni kwa ajili ya nini? Kazi ya elimu yenu nyie ni kwa ajili ya nini? Kusifia wanaoweza kufanya vizuri, au ni ninyi kufanya vizuri kama wale? Kwa sababu je, elimu yenu nyie ni tofauti na ile elimu nyingine? Kwa nini nyie na msisome elimu ile? Mnasema bandari mnaongeza ni ufanisi. Huo ufanisi na elimu zenu, kwa nini zisitumike hizo elimu? Na kama elimu zenu zinatumika vibaya, kwa nini hao wanaofanya vibaya wasiwekwe pembeni, wasiadhibiwe? Mtumie watu wengine ambao nao wanakuwa wamesoma. Hayo maluelu hayo yanayohusu bandari, Loliondo, matumizi, upigaji uliomo, kwa sababu uholela huo wa upigaji ni usimamizi mbovu, na ukiona mahali usimamizi ni dhaifu, kwa vyovyote vile wasimamizi husika, inawezekana kabisa wasimamizi husika wana masilahi na udhaifu huo. Ukiona mahali vinafanywa fanywa vya kufanywa, unasikia huku wamepiga, huku wamepiga, huku imepigwa. Msemaji mmoja anasema silence means it is mine. Silence means it is comfortable. Silence means don't touch it. Na vitu kadha wa kadha. Msimamizi inatakiwa achukue hatua, aadhibu ili na wengine waogope. Haya yanayoendelea ni mema, ya mnatakiwa kuwaombea mema. Kweli akina Mwamposa type, mashehe, wachungaji, kweli mna upako kuliko akina Samueli. Kweli mna upako kuliko akina Yeremia. Mna upako kuliko akina Elia. Mna upako kuliko akina Yohana Mbatizaji. Yaani nyie mtawala, watawala. Hata wakifanya maovu, nyie mna uwezo wa kuombea mema yakawapata mema. Mnatumia neno la Mungu, mnalitumia jina la Mungu na neno la Mungu kwa siasa chafu, kuhalalisha siasa chafu, mambo machafu. Mnatumika vibaya, mnatumika vibaya. Kwa vyovyote vile, Inawezekana kuna viasari mnalambishwa, hivyo vinavyoitwa sadaka, vinavyoitwa sadaka, kwamba wametoa si sadaka, si wamewapa ni nauli, nauli ya kuja kuomba. Kuna maisha baada ya fujo zote hizi. Kuna maisha baada ya kutumika hivi. Naongea na nyewe wahubiri kwa sababu mko karibu na neno la Mungu na Biblia na vitabu vya Mungu, Qurani. Mnaisoma, mnajua kabisa, mnajua kabisa, na mioyo yenu inawachoma kabisa. Mimi nitokee nitakayewakemea kama Yeremia alivyokemea sana wahubiri. Alikemea sana. Mnasema amani, amani. Hebu nisome maandiko. Nisome maandiko kadha wa kadha hapa. Nianzie Isaya hapa. Nianzie Isaya 1 mstari wa 13. Anasema, msilete tena matoleo ya ubatili, uvumba ni chukizo kwangu. Mwenye mwezi mpya na sabato kuita manukato, siyawezi maovu hayo na manukato ya ibada. Sikukuu zenu na za mwezi mpya na karamu zenu zilizoamriwa, nafsi yangu yazichukia. Mambo hayo yanilemea, nimechoka kuyachukua. Nanyi mkunjuapo mikono yenu, nitaficha macho yangu nisiwaone. Naam, muombapo maombi mengi sitayasikia. Mikono yenu imejaa damu. Jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu ya haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufi. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Njoni tusemezane, ikiwa mtaacha tena tuje tusemezane, ili mjue jinsi ya kuacha uovu huo na mabaya hayo. Lakini vinginevyo, hata muombe maombi mengi, ikiwa kuna uovu sitasikia. Swali langu la msingi, serikali hii haya wanayoyafanya, wanatakiwa kuombewa mema hawa? Serikali hii haya wanayoyafanya, wanatakiwa kuombewa mema haya? Nafsi yako ya ndani kabisa, we mhubiri, kisaikolojia, kiroho, ndani ya moyo wako kabisa, wanayoyafanya wanahitaji kuonya, wanahitaji kuombewa mema. Ninachosema, Biblia hii walioiandika wenyewe waliwahi kuombea mhubiri wa kiongozi wa aina yoyote? Ndiyo, yuko chini, sio anayefanya maamuzi, lakini yuko chini ya nini? Kwa sababu uwajibikaji, ukishaona aliyeko juu anafanya mambo ya ovyo, unatakiwa kujiuzuru. Mnazunguka, mko kwenye ofisi za wakuu wa mikoa, mnakwenda huku na kule, kwenye matukio kadha wa kadha ya waziri mkuu, ya serikali, ya makamu wa rais, ya rais. Serikali hii wana dhamira ya kweli, wanayofanya ni mema? Swali ni kama ni mema, haina shida, Mungu atasikia maombi yenu. Ila kama nafsi zenu na mioyo yenu zinawaambia kabisa hawa hawafanyi vizuri, mnalitumia vibaya jina la Mungu, mnatumia vibaya. Akina Eliya hawakuwaombea akina Ahabu, walionya. Akina Samueli walipojaribu kumwombea Sauli, Mungu alisema hapana kumwombea mtawala akiwa anafanya mambo maovu kiasi hiki. Maombi hayo sitaki Samueli, usiniletee maombi aina hiyo, hata ulie sana. Pengine nikusomee hilo andiko hilo. Nikusomee hilo andiko. Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza. Nyie mna upako kuliko hawa. Hivyo vimali, kama kuna viasari vyovyote mnalamba, ni vya muda. Utu na uhubiri wenu, utu na uhubiri wenu una thamani kuliko vimali na viasari mnavyoweza kulamba. Kuna maisha baada ya vituko vyote mnavyofanya. Samueli wa kwanza 16 mstari wa kwanza, Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli, ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Hata lini? Kwa sababu ukisoma mstari kuanzia wa 24, Samueli amejaribu mara kadhaa, Sauli amejaribu mara kadhaa. Tena Sauli alikuwa anaomba msamaha baada ya kuambiwa, sio baada ya kuombewa, baada ya kuambiwa kwamba kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Katika mstari wa 24 pale, mstari wa 22 anasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Samueli anamuonya Sauli. Baadaye Sauli anagundua kosa, lakini kwa maovu aliyoyafanya, kwa sababu aliyafanya mara kadha wa kadha, Sauli aanzi kushinikiza kwamba niombeeni na Mungu atasikia. Sauli anasema tunaomba, naomba kwako. Samueli anaenda kuomba kwa Mungu. Mungu anasema sisikii maombi hayo. Ahabu kamuua Nabothi. Ahabu kamuua Nabothi kwa mkono wa Yezebeli. Eliya haendi kumwombea. Yohana, Herode kaoa mke wa ndugu yake Filipo. Yohana haendi kumwombea. Yeremia anasema mnasema amani amani, wala hapana amani. Makuhani mnamdanganya mfalme. Yeremia ameongea sana. Makuhani mnamdanganya mfalme, mnamdanganya mfalme, mnawadanganya watawala, mnatumika vibaya, mnatumika vibaya, mnatumika vibaya. Wachungaji, wahubiri, mnatumika vibaya. Zaidi ya yote, amani, amani sio kuumia moyoni na kujiona uko salama ndani. Ni afadhali ufungwe uuawe mwili huu, ni afadhali ufungwe uuawe mwili huu kuliko kufungwa roho. Hiyo roho, kuna siku mtaanza kujinyonga vibaya, na ndio maana wengi mnakunywa pombe, wengi ni wazinzi. Roho inapofungwa, unapokuwa na ukweli mwingine moyoni, unasema kingine, unaweka akiba mbaya kwenye moyo wako itakayokuja kulipukia popote, na utachukua hatua mbaya sana dhidi ya maisha yako ama dhidi ya mtu mwingine. Wahubiri duniani mnapita kweli. Yako Mbarikiwa, hamjasikia? Hamjasikia? Hamjasikia yako Mbarikiwa kwamba usalama wa taifa waliua mtoto wa Mbarikiwa, kitu ambacho sasa kitakuwa kinaitwa ili kulinda amani ya nchi. Mbarikiwa mwenyewe alisema ni mkaidi, anapingana na mamlaka. Kwa lipi? Haya kusema uhalisia wa mambo yalivyo ndio kupingana na mamlaka. Muko kimya. Kulinda amani ya nchi ni huyo. Hao waliotekeleza bila shaka walitekeleza kwa amri ya hao mnaowaombea, ama hao mnaowaombea walipopelekewa ripoti ya kwamba tumetekeleza jambo hili, waliwapongeza, hizo walipandisha vyeo au walilinda vyeo vyao. Hayo hamjayaona, na mengine mengi yanayoendelea ndani ya nchi hamjayaona. Matumizi ya rasilimali ya mali hayo hamjayaona, mnaona yako sawa. Wahubiri, mnatumika vibaya na mnatumia vibaya jina la Mungu. Sawa, sisi wasema kweli tumeandamwa, tumeandamwa na watatuandama. Nyie ni kama mko salama, nyie mnacheza na upepo. Alikuja Magufuli, vile alivyosimamia mambo kiasi cha taifa zima likawa inataja Mungu. Samia hapo mwanzo alikuwa anatusalimia kwa jina la Jamhuri, sio kwa jina la Mungu. Asalamu alaikum haikuweko, wala tumsifu Yesu Kristo haikuweko, wala Bwana Yesu asifiwe haikuweko. Akawansalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano. Mimi mwaka 2022 ndo niliposema achana na hiyo salamu tu, walao hatasema tu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wataitikia kazi iendelee.
Ndiyo mwaka 2022 ndio umeanza kusikia hiyo, na nadhani ni mhubiri mimi tu niliyeonya juu ya salamu ya nawasalimia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na yakageukia hapo. Sasa hivi ndo tunaanza kuona sasa mbio mbio za kila tukio watakuwa wanaomba mashehe na wachungaji. Acheni kulitaja jina la Bwana Mungu bure, mnatumiwa vibaya, mnatumika vibaya. Anyway, kama hayo kwenu ndo utakatifu wa vitabu vyenu vya miungu yenu, kwamba ndo yani Biblia imemaanisha hivyo, mumuombee kila mtawala, ama kwa vipimo vyenu hayo wanayoyafanya ndo mema, ndo usimamizi mzuri, basi maombi yenu yako sawa. Ila kama sio, kuna maisha, ubinadamu na utu ni zaidi ya vimali na vyeo na kutajwa kuonekana uliwahi kwenda Ikulu, uliwahi kukaa na rais na kuwa na vipicha vya ajabu ajabu. Wewe ni mtu, wewe sio mnyama. Tungetumia nguvu kubwa kuzionya mamlaka hizi zigeuke. Mimi kwa mtazamo wangu, utawala huu wanafanya mambo ya hovyo. Mimi kwa mtazamo wangu, utawala huu wanafanya mambo ya hovyo. Inawezekana haijawahi kutokea tangu nchi ya Tanzania hii iwepo. Amukungumbuka, mtakuja kunikumbuka. Hii ni sauti ya mtu aliaye toka nyikani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, apate kupumzika baada ya kazi zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Ni maana ya neno Maranatha.